Bongo 4flix.
Fikiria unatoka kazini alafu unaingia chumbani unakutana na mke wako akiwa kitandani na dada yako. Je, utafanya nini? Hiki ndicho kilichotokea kwa ujamaa anaitwa Alex. Na kabla sijakueleza kitu gani kiliendelea baada ya hapo, basi ni kurudisha nyuma kidogo ili tuweze kuelewana. Alex anaishi na dada yake. Dada yake anaitwa Chinee, na kila siku Alex anagombana na dada yake kuhusu swala la kuolewa. Yaani Alex hajawahi hata siku moja kumwona dada yake akiwa na mwanaume yoyote, na anatamani siku moja Chinee apate mwanaume atakayemuoa. Chinee hataki kabisa kuolewa, anasema muda ukifika nitaolewa, ila kwa sasa sitaki kabisa kulazimishwa. Alex anasema inabidi uolewe kwa sababu mimi pia nina mpango wa kumuoa Amanda, na tena kesho atahamia hapa rasmi. Chinee anajibu, yaani Amanda akija hapa basi nitayafanya maisha yake kuwa magumu sana. Kuhusu swala la kuolewa nitaolewa nikitaka kuolewa kaka. Hivi ushawahi kuona wakitoa tuzo kwa watu waliooana? Kwanza kila siku watu walio kwenye ndoa wanaachana na bado unalazimisha niolewe. Ah, Chinee anaondoka zake. Sasa hapa kuna jambo la kushangaza. Kumbe Chinee ana mahusiano ya kimapenzi na rafiki yake wa kike kwa jina la Cynthia, na hii ndiyo sababu inayomfanya akatae kuolewa. Alex hajui chochote kuhusu hili swala. Dada yake anabibika, nakupenda sana Cynthia, unanipa furaha, amani na upendo. Cynthia anajibu, nakupenda pia Chi. Baada ya hapo wanapelekana chumbani kukiwasha. Siku iliyofuata Amanda anahamia nyumbani kwa Alex na dada yake. Chinee hapendi kabisa kumuona Amanda, anamfokea kila mara. Hivi inawezekanaje mwanamke mzima kama wewe hujui kupika eh? Hii mara yako ya kwanza na ya mwisho kuingia jikoni kwangu, umesikia? Amanda anajibu, una haki ya kula au kutokula chakula nilichopika. Chinee anajibu, unasemaje? Unapata wapi ujasiri wa kunijibu hivi kwenye nyumba yangu mimi? Amanda anasema, hii nyumba ni ya mume wangu pia. Baada ya maneno kuwa makali, Alex anashuka chini. Kitu gani kinaendelea hapa kaka? Kwa hiyo huyo ndiye mwanamke utakayemuoa sio? Alex anajibu, unamaanisha nini? Mwanamke wako hajui hata kupika. Kwa hiyo hiki ndicho chakula ambacho mtakuwa mnakula siku zote za maisha yenu ya ndoa, si ndio? Chinee anaondoka. Alex anamfuata nyuma. Hivi una shida gani eh? Kwa nini unakuwa hivi? Kaka, mimi sina shida na mke wako. Naomba umwache Amanda kama alivyo tafadhali. Baada ya hapo Alex anapata kazi sana kumbembeleza Amanda kutokana na tabia mbovu ya dada yake. Amanda anajitahidi ila hali sio shwari kabisa. Maisha yanaendelea. Siku iliyofuata Cynthia anakuja nyumbani kumtembelea Chinee. Ametoka safarini hivyo atakaa hapa kwa siku chache. Alex anasema, angalau rafiki yako amekuja kidogo nitapata amani humu ndani. Cynthia anajibu, usiniambie alikuwa anakusumbua. Wanaendelea kupiga stori ila sio kwa hiyo mipinduko ya Cynthia. Yaani mpaka Alex akaamua aondoke kwanza maana sio poa. Moja kati ya sababu iliyomfanya Cynthia aje hapa nyumbani sio kwamba anampenda Chinee tu, bali anampenda pia kaka yake ambaye ni Alex. Kwa hiyo amekuja hapa ili kumsaidia Chinee kwa pamoja waweze kumtimua Amanda humu ndani. Wanasuka mipango ili Amanda aondoke, akishaondoka Cynthia apate nafasi ya kuwa na Alex. Baada ya siku kadhaa balaa likaanza mle ndani. Chinee kaingia chumbani kwa kaka yake, anatafuta mkoba wake. Mkoba wangu uko wapi? Isije ikawa huyu mwizi humu ndani kashauiba. Amanda anamsikiliza tu. Chinee anaukuta mkoba wake kwenye kabati la Amanda. Nilijua tu huu mkoba umefikaje hapa eh? Huwezi kununua mkoba wako kwa hiyo ukaamua uibe wa kwangu, si ndio? Maskini mkubwa wewe. Amanda anajaribu kujitetea lakini wapi. Mara ghafla Alex anaingia. Chinee, mimi ndiye niliyeuleta huu mkoba humu ndani. Nilikuwa natafuta sample za mikoba kama hii na nilisahau kuurudisha. Chinee anajibu, hapana, najua unamtetea huyo mwizi wako. Alex anashindwa afanye nini. Amanda anaondoka kwa hasira. Unaambiwa ni usiku sana ila Amanda hajarudi nyumbani. Alex anamfuata Chinee. Hivi una shida gani wewe? Tabia gani umeianzisha humu ndani? Hii tabia siipendi kabisa, inanipa hasira. Chinee anajibu, mimi niko sawa, sina kosa. Kosa langu ni nini sasa? Kumjali kaka yangu, sio? Alex anajibu, sitaki na sipendi kabisa unachomfanyia Amanda. Kitu chochote kikimkuta na kuahidi utajuta mimi kuwa kaka yako. Ni usiku sana na sasa hivi bado hajarudi. Chinee anajibu, hii sio nyumba yake, itakuwa kaenda nyumbani kwake. Alex anajibu, sali sana kitu chochote kibaya kisimkute. Alex anatoka kwenda kumtafuta Amanda, anarudi nyumbani baadaye. Chinee anamuuliza, vipi umemuona? Alex anajibu, sali sana kitu chochote kibaya kisimkute. Asubuhi ilipofika, Chinee anamfuata tena kaka yake, anamuuliza, vipi amekutafuta? Je, amekupigia simu? Alex anajibu, kitu gani unajali kuhusu Amanda eh? Niambie kitu gani unajali kuhusu Amanda? Hiki ndicho ulichokitaka, si ndio? Sasa kwa nini unajifanya unamjali sasa hivi?
Samahani kaka, sikujua kama angekasirika kiasi hicho. Unajua Amanda kanitafuta na unajua kasemaje? Kasema hawezi kuwa na mwanaume ambaye familia yake haimtaki. Amesema ananipenda sana, ila hataki kuwa na mimi kwa sababu ugomvi kati yangu na wewe unamfanya ajisikie vibaya. Kasema hataki kuwa sababu ya ugomvi kati yangu mimi na wewe. Yaani mbali na yote uliyomfanyia bado anakujali wewe. Baadaye anakuja kuchukua mizigo yake. Sitakuwepo kwa sababu siwezi kuvumilia. Naomba umwache afanye anachokifanya kwa amani, aondoke. Mida fulani ilipofika, Amanda anarudi nyumbani, anabeba mizigo yake na kuondoka. Chineye na Cynthia wanasherehekea, unaambiwa wameweka mziki mkubwa humo ndani, ni mibuno tu. Alex anarudi, mbona mziki mkubwa humo ndani, kuna nini? Oh, Cynthia, habari yako? Cynthia anajibu, salama tu. Alex anasema, leo usiku rafiki yangu anafungua klabu yake, kwa hiyo kama hamtojali tutaenda wote. Cynthia anakubali. Wanaenda klabu, mwanetu analewa sana kiasi ambacho Cynthia anamsaidia kumpeleka chumbani. Cynthia anaona hii si ndiyo chance sasa, anamvua nguo zote Alex. Alex anashtuka asubuhi na kumkuta Cynthia amelala kitandani kwake. Unafanya nini hapa? Cynthia anajibu, labda nikuulize wewe, nimefikaje hapa? Unafanya nini hapa kwenye kitanda changu? Kwa hiyo hii ndio shukrani ninayoipata baada ya kukuokota kutoka kule klabu mpaka hapa kitandani kwako. Alex anajibu, asante, unaweza kuondoka sasa. Cynthia ana balaa sio poa, anasema, ngoja nikwambie kitu, yaani sio kwa ulichonipa usiku wa kuamkia leo. Sijui ni kwa sababu ulikuwa umelewa au ndio ulivyo. Alex kujicheki hivi kweli hana nguo. Anauliza, nguo zangu ziko wapi? Hatujafanya kitu chochote mimi na wewe. Cynthia anasema, hivi uko serious kweli? Yaani jinsi ulivyonipa ile mipinduko sio poa, unataka kuniambia umesahau au? Alex anamfukuza Cynthia chumbani kwake. Chineye anakasirika sana baada ya kumwona Cynthia akitoka chumbani kwa kaka yake, yaani usiku mzima kalala na kaka yake. Chineye anampenda Cynthia, kwa hiyo ana wivu sana. Cynthia anataka kuwa na Alex na wakati huo huo kuwa na Chineye pia, yaani sio poa. Baada ya muda kupita tayari Alex kashaingia kwenye mahusiano na Cynthia. Cynthia anataka Alex amchumbie, amvalishe pete ya uchumba ili maandalizi ya ndoa yaanze. Alex anamwambia asijali, ampe muda kidogo kwanza. Alex anaenda kuongea na dada yake ili amshauri kuhusu kumuoa Cynthia. Chineye anamwambia, mwambie akuzalie kwanza ndio umuoe. Alex anakubali. Mida ya usiku ilipofika, Alex anamwambia Cynthia, nitakuvalisha pete ya uchumba ili tuoane, ila kuna kitu nilikuwa nataka kwanza. Cynthia anajibu, niambie chochote nitakufanyia. Alex anasema, nataka mtoto kwanza. Cynthia anajibu, kwa nini au hauniamini? Alex anasema, hapana, ila hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka tangu zamani. Cynthia anakubali ila kishingo upande. Cynthia anapitia wakati mgumu sana, hataki mtoto na ukweli ni kwamba anampenda Alex kwa sababu ya mali tu na sio kwa sababu anataka kumpa mtoto. Cynthia anaenda kuongea na Chineye, anamwambia, mimi sitaki mtoto na ni kwa sababu nataka kuwa na mahusiano na wewe pia. Chineye anajibu, mimi sikutaki, na kama unamtaka kaka yangu basi inabidi umzalie kwanza, na kama ukiendelea hivi nitamweleza ukweli wote kaka yangu. Baada ya siku kadhaa, Cynthia anamfuata Alex, ana furaha sana, kashika karatasi inayodhihirisha kuwa ana mimba. Alex anafurahi sana na siku iliyofuata anampa taarifa dada yake kuwa Cynthia ana ujauzito wake. Cynthia anamfuata Chineye na kumweleza ukweli wote kuwa hana mimba, ila alifoji ile karatasi ya kliniki inayomuonesha ana mimba. Chineye anasema, chochote unachokifanya naomba usinishirikishe, sitaki mahusiano na wewe, niache tafadhali. Cynthia anamtishia Chineye kuanika ukweli wote kwa Alex. Hii inamfanya Chineye akubali tu kurudiana na Cynthia bila kutaka. Wakiwa kitandani, Alex anawakuta, aamini anachokiona. Baada ya hapo, Chineye anamweleza ukweli wote Alex, ukweli kuhusu Cynthia na mipango yote walioifanya ili kumtimua Amanda. Ukweli wote kuwa Cynthia hana mimba yake, yani kiufupi Chineye anaongea kila kitu. Alex aamini anachokisikia, anamwambia Chineye amwambie Cynthia abebe mizigo yake na aondoke. Baada ya siku kadhaa, Amanda anarudi nyumbani kwa Alex. Alex anamwomba msamaha, wanarudiana na kuanza maisha mapya. Na huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu kali. Mimi